Yes, Njoro.
Yes, Zeddy Zeddy.
Watu wamegojea, wamekugojea sana.
Ndio hii sasa story.
Wanataka sasa hiyo story. Unaweza wapatia story at least.
Yeah. Sasa maisha
Maisha imekuwa ngumu kwa kila mtu. Kunanyesha kila pahali.
mimi imenitandika.
Lakini mafans wangu na wako wamenifuatilia sana, wakasema Zeddy lazima utafute Njoro aseme shida iko wapi na wako willing kukusaidia, so utabidi umefungua roho na Zeddy.
Ndio huyu. Thank you so much kwanza kukuja. I think wewe ndio comedian wa kwanza amekuja. Yeah. You know, ukilose vitu mob, ukilose everything, you lose mpaka mabeshte. Una lose kila mtu, kila mtu, because I lost everything. Nikikwambia everything ni kila kitu. Uliona hata place naishi saa hizi, naishi home Nakuru. Ni mahali maisha imefika. Imenichapa makofi right, left and center. Hakuna kitu sijajaribu. Mimi mpaka nakumbuka hata nishasikia story yangu ya suicide mara tatu.
Kwanza ni mara ngapi? Na ile ya mwisho venye madhe alinipigia na kukujia.
Kai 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 kai, mpaka mahali akasema hapana, huyu kijana huyu anaenda. Nimejaribu mara tatu, sijui by the way zote zilifail, lakini nayo hiyo ni mpango ya Mungu. But truth be told, siko poa, ni kubaya sana. It's very bad. Kwanza personally mimi ilini drain mpaka nikaingia depression, and it was very, kwanza yangu ilikuwa mbaya. My depression was very bad. Saizi at least kuna madawa nilikuwa na kunywa kunywa hivi, but again unaona sasa tena kuna shida ingine. Mzee naye akakuja akakuwa msick sana, akapatikana na cancer. So unaona hiyo pressure yote, na uko na watoto pale,
Njoro, by the way, na umezaa
niko na watoto kai, watoto ni uliwaona?
watoto wanne.
Uliona wanne? He, sasa hapo ndio maisha imefika, ni kunoma.
Ya, unaweza ambia watu hasa ni nini, as in mzae shida iko wapi?
Mzae ni kansa ya tumbo. One ni kansa ya tumbo. Hiyo ni shida ya kwanza. Shida yangu ya pili ni I lost everything.
Ya, mi najua.
Nikosa, nili lose each and everything. So msee anaweza saidia, saidia tu mali ataweza. Utawapea namba.
Njoro, acha nikuulize. Njoro, sahii mtu akajitolea kupeleka rehab utaenda?
Hata saizi kitu nataka ni nini? Hata si rehab, because hata story ya Teiri kuna mahali tulifika tukaacha. Saizi ni counselor huwa depression, yani a doctor, because hizo dawa they are very expensive. Very expensive. So alafu sasa unaona zile mashida ziko pale, you cannot afford. So nikapata tu daktari counselor, huyo mwenye anadeal na mental health, inaweza kuwa poa.
Na Njoro, unajua kama sasa ukweli, tuseme tu ukweli, as in comedy sahii imekataa kwa kila mtu, imekataa.
Saizi comedy no.
Sahii mtu akakuwa willing anakuitia job, unaweza fanya,
Naipiga ini.
unapiga job
Saizi yoyote mtu yote ako nayo leta. Nitaripoti Monday. In fact ukiniambia niingie kesho, kesho niko hapo kwa mlango.
ni kesho. Sema kesho nauna.
Kesho heri tufulize fare. Lakini tukuje hiyo kazi.
So ukweli venye usiona ulikuwa na post picha, mafans wanasema Njoro hauko poa, please ongea usaidike.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ni vizuri unaambia mafans wako hauko poa, uko na at least madhi ameniambia at least sasa uko poa. Kuna time ulikuwa mbaya mbaya mbaya.
Yeah. Yeah. December, October, November, December nilikuwa mbaya. Hata ukinotice hiyo time Instagram yangu sikuwa na post anything. Ni venye nilikuwa state ile ilikuwa mbaya.
Okay, kuna time nakumbuka ulinicall ukaniambia mi leo naenda kujipeana, nenda na hii gari, mimi nikadhani uko tei, nikakwambia mimi sitaki ufala.
Nilikuwa nataka kwenda kujipeana hapa nini panaitwaje? Unaona hapa viewpoint. Nilikuwa nataka kwenda kurusha gari huko down. But sijui Mungu alituma nani. Kuna mtoto alikuja nikiwa kwa gari sasa ni kuomba maombi ya kuenda. I don't know kama mtu alisikia ama I don't know. Alikuwa na lori, I remember. Alikuja akapark nyuma yangu, alafu akaingiza towing rope nyuma ya gari. So mimi sasa nimemaliza maombi ya ile ya kusafiri salama. Kwenda kudrive gari iendi. Kumbe jamaa ameshikilia gari yangu na nyuma. So akuja akaniambia utafanya hiyo kitu. Na wasa wakajaa hapo nini nini. Nikatoka. Sasa nikajipea mashughuli, but I was going there.
Hiyo Swiss, hiyo nini tango suicide hiyo ya kwanza ulikuwa umejaribu kujua aje?
Suicide, yeah. Ya kwanza nilimeza dawa ya panya.
Nililamba dawa ya panya, nilikuwa nalamba hivi kama glucose. Hiyo yenyewe watu wa kifo. Tunakuwa na ujinga. Ya pili nilibai dawa ya nini? Ya ng'ombe. Hiyo nilikuwa nimeambiwa ukichapa ni hivyo. Hiyo.
Ukachapa.
Nilichapa. Nilichapa hiyo. Ingine nilijaribu kujikata hapa. Wrist. Na ndio unasikia unaambiwa December ilikuwa noma, nilikuwa najaribu kujikata hii wrist. Yeah, but zote zili nini?
Zilifail.
Ziligonga mawe taba.
Nini hasa nini kufikia nani Njoro mpaka manzi una feel unatamani kukufa? Nini manzi? Ambia mafans wanataka kusikia.
Because imefika mwisho. Imefika mwisho. Unajua umefika ka ile point. You are nakwambia kwanza ni mimi nili lost kila kitu.
Mimi najua lakini
Like literally mpaka mabeshte imekuwa ni story nyingine painful sana hata sitakai, lakini kila mtu anapambana na hali yake.
na unajua nilikwambia kitu moja Njoro, kuongea ni njia moja ya kuheal. That's why nimekuja mpaka Nakuru, at least uongee, ufungue roho, at least usaidike.
Yeah, that's why nimesema nini. Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, kwa sababu ukinyamaza unaumia ndani, unaumia mwenyewe. Unaona? So lazima useme shida zako, at least watu waone venye watakusaidia.
So mi nimesema tu hizo tu ze nimesema, one ni financial support. Juu sasa unaona uli lose everything. I need financial support. Na kama kuna msee anajua anaweza sponsor hiyo story ya hiyo nini hiyo ya mental health inaweza saidika. Sasa oh, asante sana.
Oh.